Naam, ni katika kata ya Ndanda iliyopo wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, kijiji cha Mpowora, kimetokea sintofahamu za wananchi kuingiliwa na watu wasiojulikana. Hivyo basi Muungwana One TV tukaamua kutembelea baadhi ya kaya ambazo wamekutana na changamoto hizo, na hapa wanaweza kutuelezea hali halisi iliyotokea siku ya tukio. Habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Lucy Karo.
Ndio, unaweza kutuelezea jinsi gani tukio ambalo lilitokea?
Naweza nikaelezea.
Sawa, elezea.
Na ilikuwa saa 8 ya usiku nimelala. Nilisikia mtoto anaanza kunani, analalamika. Baada ya kulalamika, mtoto unalalamika nini? Unaumwa tumbo vipi? Nikalala, nikachukua nguo nikamfunika. Sasa wewe mbona, nikakaa tena. Nikasema wewe mbona unashuka sana sana chini kwa sababu ya tumbo? Nikakaa pale nikachukua tochi. Nikimulika tochi ile, nikachukua tochi nikamulika. Nikimulika nikuta mtoto huyo anavutwa na mguu. Sasa nikimulika na nimuona mtu yule pale mara amegeuka. Akaanza kukimbia. Ndio nikaita, jamani mwizi! Jamani mwizi! Jamani mwenzenu mwizi mtoto, jamani mwenzenu mtoto anataka kuchomolewa. Wakati ameshachomolewa mguu mmoja upo nje, mwingine upo kwenye neti. Jamani mtoto. Basi akatokea mwenzangu mmoja, huyo hapo jirani yangu, akaja akasema yuko wapi bwana, mimi mwizi, hajachukua kitu chochote, akitaka kumchomoa mtoto. Aya, kidogo akaja mwingine jirani yangu akasema mwizi ndio nimemuona yule pale anavuka. Hajachukua mimi, hajachukua kitu chochote, ila nimshikitikia, anamvuta mtoto. Anamvuta mtoto, hajashika kitu chochote.
Sawa, baada ya tukio hilo kutokea, ulichukua hatua gani ya kisheria?
Baada ya tukio hilo kutokea, nilienda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akaniambia wao wana mkutano, afu atawaambia nani viongozi wenzake.
Baada ya tukio hilo umeathirika na nini?
Nimeathirika na uoga kwa sababu mimi ni mtu nalala usingizi au la naenda shambani na mwacha na nani na mtoto inabidi niwache na watoto wenzake. Sasa nakuwa naoga, sina amani ya kumwacha mtoto hata usiku hapo ninakuwa na wasiwasi, silali kwa usingizi kwa raha.
Ni nini unaiomba serikali ikusaidie kitu gani?
Naomba serikali nisaidie izidishe ulinzi usiku hata mchana, kwa sababu si watoto hawa wengine hawasomi, watoto wadogo, na lazima tuende shambani.
Sawa, Muungwana One TV hatukuishia hapo. Tulifanikiwa kuzungumza na mjomba wa mtoto ambaye alitaka kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Kwa majina?
Mimi ninaitwa Eliasi Kasimili Shabani, mkazi wa kijiji cha Mpowora. Ili kwenye tukio mimi nikiwa ni mjomba wa huyo mtoto. Hilo siku ya tukio nilikuwa kibaruani. Narudi asubuhi, huyu mama yangu huyu akanielekeza kusema sisi bana tuliingiliwa. Tuliingiliwa na watu wasiojulikana. Mimi nikaamua kuita majirani. Kwa kweli walioamuka waliamuka, wasioamuka hawakuamuka. Mimi nikawa nimemuoji, katika kuamka, katika kugumia kwako huyo mtu ambaye aliingia ndani humo, mtoto alikuwa mazingira gani? Yeye mama alivyoeleza mimi akasema huyo mtoto nimemkuta, yani wamemvuta huku kiuno ikiwa wamemvuta hasa bado kichwa hiki, ndio mimi ikawa nimehamukia. Baada ya kuamukia mimi ikawa ndio nimegumia. Ndio ikawa majirani wawili wawili wakatoka. Ndio ikawa nimewaelezea.
Sawa, na hali ipoje sasa hivi katika kijiji chenu kutokana na hayo mazingira?
Yaani hali ni mbaya zaidi sana. Kwa kweli mazingira ni mabaya sana. Sio mazuri, sababu hatuna amani kuhusu watoto. Si mchana si usiku. Hatuna amani.
Nini unaiomba serikali?
Naomba serikali itusaidie ulinzi, tunaomba sana. Itusaidie ulinzi, tunaomba. Sababu hatuna amani kwa kuhusu na watoto wetu.
Muungwana One TV, Muungwana One TV, Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.
Sawa, Muungwana One TV haikuishia hapo. Moja kwa moja tulifanikiwa kufika kwa jirani wa mama ambaye amepatwa na tukio hilo. Odi.
Karibu.
Asante. Asante. Habari yako?
Mzuri, habari za leo?
Salama. Kwa majina?
Na jina naitwa Elena Crispin Okororo.
Ndio. Unaweza kutuelezea tukio namna lilivyotokea kwa jirani yako?
Naweza kuhadisia.
Sawa.
Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nimelala humu ndani. Usiku nasikia kelele zinalitwa, mwizi, mwizi, mwizi. Nikasema mbona kama sauti ya wizi wapi? Nikaamka kitandani nimekaa. Nikasikia tena mwizi jamani, mwizi, majirani mwizi. Mimi nikachukua saa nikiangalia saa 8:20. Nikaamua kutoka, nikafungua mlango. Nimefungua mlango, nikaenda moja kwa moja, nikaenda mpaka pale. Nimemkuta yeye ndo amesimama uwanjani pale anagumia. Nikamuuliza vipi mwenzangu, jirani yangu? Ananiambia mimi hapo mwenzako nimefunguliwa mlango. Je, umeibiwa? Akasema sijaibiwa, ila mtoto ndo alikuwa anataka achukuliwe. Nikamwambia mtu wenyewe umemuona? Akasema nimemuona lakini amekimbia. Nikamwambia sasa twende kwanza ndani. Akaniambia twende kaangalia jinsi mtoto alivyolala. Nikaingia mpaka ndani, kweli nimemuona mtoto kichwa alikoweka sio ndiko alikolala. Mguu umechomolewa uko ndani nje ya neti. Kiwiliwili kiko ndani ya neti. Basi nikawa nimetoka nje pale, nikamalizia sasa tunafanya fanyeje? Akaniambia mimi sasa hivi hapa sina jinsi. Naona kidogo akaja jirani mmoja nayo, tukawa tumekaa pale, tukawa watu watatu. Mimi nimekaa naye pale. Yule sasa kuingia mle ndani kawa muoga kulala tena. Nikamwambia sasa isitoshe, haina shida. Twende tukae tu nje hapa. Kwa kweli tumekaa nje pale hadi saa 11 za alfajiri. Mimi na yule jirani tulikuwa watu wawili tu, nilikuwa namkalisha. Mpaka asubuhi, imefika asubuhi kwa kweli amani hakuwa naye. Mpaka ilivyo kwa muda wa saa moja kaja ndugu na jamaa amewahabarisha habarisha, basi ndo habari ikaishia hapo.
Sawa. Kama jirani, unazungumziaje tukio hili ambalo lililotokea na hali ya kiusalama ipoje? Ama nyie kama wakina mama ambao tayari muna watoto wenye umri wa kama yule binti ambaye alitaka kuchukuliwa, mnaichukuliaje hili?
Kwa kweli hali ni mbaya sana. Mbaya sana. Sababu usiku kuanzia siku ya Ijumaa limetokea tukio humu majumbani watu hatulali. Yaani tunalala sikio nje na usingizi hauji. Kwa hiyo tunachokiomba serikali ifanye chini juu, hata yani kwa nani tu ulinzi uwepo, ulinzi tosha. Yaani kwa usiku huenda tutapata nafuu kidogo kulala. Yaani toka siku ya Ijumaa tu mtaa wote wa amani hamna, imetoweka. Sijui mnatusaidiaje nyinyi.
Sawa, kama alivyotokea kusema jirani, ulinzi unatakiwa, ulinzi wanatamani wapatiwe kwa ajili ya kuweza kuwalinda kutokana na watu wasiojulikana kuzingira katika mitaa hii, lakini pia kwa lengo la kuchukua watoto wadogo. Tumepata kuzungumza pia na binti ambaye alitakiwa kufanyiwa tukio hilo. Binti, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Imakulata Betram.
Sawa. Hiyo siku ilikuwaje?
Ilikuwa saa 9 ya usiku, tumelala na familia yetu wote. Tumelala, tukashtukia mtu ameingia kwenye neti akaanza kunipapasa. Katika mshtuko nikagumia, ndipo akatoka.
Na vipi alivyokupapasa, hajakusababishia madhara yoyote?
Madhara aliyonisababishia ni uoga tu. Sasa hivi nipo na uoga, jioni ikiingia na kuwa na uoga.
Muungwana One TV, Muungwana One TV, Muungwana One TV, ulimwengu wa habari. Muungwana One TV, Muungwana One TV.
Hapa ndo mlikuwa mmepumzika?
Hapa ndo tunapolala, ndio.
Ndio. Kwa hiyo ulilala upande gani?
Nililala mwishoni, watoto walilala huku mwanzoni.
Na walipitia mlango gani?
Mwizi alipitia mlango huu ambao tumeweka saizi magogo kwa sababu ya ulinzi.
Kwa hiyo sasa hivi milango yote mnaweka magogo kwa ajili ya ulinzi?
Ndio. Wa mbele na nyuma wote tunaweka magogo.
Narudi mapema tu mimi. Sasa.
Na wakati huo ulikuwa unarudi nyumbani
saa 2:30.
Kwa hiyo sasa hivi nakupasa?
Saa 1 nimeshafika hapo.
Kwa ajili ya
ulinzi, sababu hali kama hivi.
Kwa hiyo sasa hivi baba unarudi saa 1 kabisa.
Saa 1 mapema kabisa.
Kwa ajili ya kuja kulinda familia.
Ndio, mashamba yangu afu yapo mbali, narudi mapema.
Kwa hiyo unashindwa kulima vizuri.
Sina amani tu.
Sawa. Binti, bado tunaendelea, tunarudi katika upande wako hapa. Na vipi baada ya hao watu kuja katika hili eneo, walitokea tena mlango gani?
Mlango ambao aliingilia ndio aliotokea, kwa sababu alipoingia mlango wa kufunga aliacha wazi. Tulipopiga kelele akatoka moja kwa moja na mlango ambao upo wazi akaitokea nje.
Sawa. Na watoto ndio umesema wewe ulilala mwisho? Watoto walilala huku mwanzoni. Aha. Na sasa hivi bado mko mnapumzika hapa hapa?
Ndio, tunalala hapo hapo.
Naam, tumefanikiwa kukutana na jirani wa Mzee Debe na yeye anaweza kutuelezea kwa upande wake ambavyo amelisikia ili tukio kama jirani. Habari yako?
Salama.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Julieta Hampton Liega.
Ndio.
Ni jirani karibu na Mzee Debe. Ilikuwa siku ya juzi kati, kama siku 5 za nyuma zilizopita. Nimeamka asubuhi kwa sababu tuna kawaida ya kusalimiana kama siku zote tunapoamka. Nimefika nyumbani pao, habari zenu? Wakanambia salama kidogo. Wakaniuliza, kwani wewe jana umechota maji? Nikamwambia mimi maji jana nimechota, ila mapema, ilikuwa kama saa 4 hivi na nikamaliza. Je, na sisi tuna matukio hapa mabaya ambapo tumelala usiku kama saa 9. Huyo mtu amekuja moja kwa moja amefungua mlango wa nyuma. Akafungua kaingia ndani. Cha kushangaza alipoingia ndani, baskeli ipo, nguo zipo na hapa kila kitu kipo katika hali ya usalama. Lakini yeye amefika moja kwa moja, kichwa chake ameingiza kwenye neti. Na ambapo kitandani tunapolala analala mke wa Mzee Debe, mtoto wake wa kike, mjukuu na mjukuu mwingine wa kiume mdogo mwenye mkamo kama miaka 5 na binti ambaye tunaweza kukadiria kama miaka 18 au 19 kwa mwaka huu. Kwa hiyo alichokifanya ameingiza kichwa chake akawa ameenda kumpapasa ambaye aliyokuwa mwishoni kabisa kumpapasa. Binti yule akashtuka, aliposhtuka akauliza, we baba? Yule aliposikia sauti ya we baba, akawa yule mtu akajua hapa nimeshtukiwa. Ah, mbona kishindo kinakimbia? Kwa hiyo wao wakakurupuka wakajua kusema hapa huyu kuna mtu amefanyaje, ameingia. Walipoita baba, baba anaitika chumbani, wakaanza sasa kujua hapa tuna mtu tumefanyaje, tumeingiwa katika ndani mwetu. Basi wakatoka wakapusha, bahati nzuri alitoka nje, wakaanza kumkimbiza akapita mpaka hapo. Ila inasemekana mtu wenyewe yuko tumbo wazi, amevaa pensi.
Sawa. Na wewe kama jirani umeathirika vipi na haya mazingira?
Nimeathirika kwa sababu nina mtoto au tuna watoto ambaye anasoma darasa la 7. Kwa hiyo huru wake hata wa kutembea ile inakuwa sina imani nayo. Kwa mfano, kitongoji chetu hiki maji yanatoka usiku kutoka kuanzia saa 4 mpaka saa 11 anakuwa anakatika. Mimi kama mimi natakiwa nitoke nikachote maji usiku. Kwa hiyo ninaathirika, ninajiogopa ninatokaje, kwa sababu najua kusema mimi nikitoka mwanangu atafanyaje? Ataingiliwa, kwa sababu huyo mtu bado hatujafanyaje? Hatujamfahamu. Kwa hiyo ninaathirika kwa hali, yani hata kama hivi nakosa hata maji wakati mwingine, kama leo siku ya 3 sijachota maji, bado nakuwa na woga ya kusema nikitoka inawezekana tukio likaja kwangu mimi.
Sawa. Unaiomba nini serikali?
Ninachoomba tuzidishie ulinzi.
Naam, tumefanikiwa kukutana na jirani mwingine ambaye pia yeye anatuelezea tukio zima ambalo lilitokea katika kijiji hiki. Habari yako?
Salama.
Kwa jina?
Stelina Beatrice Achula.
Ndio.
Mimi kunitokea na huyo kijana akaingia ndani akachukua watoto. Bahati nzuri mtoto wa darasa la 7 akagumia. Nikalaka kuamuka. Nilivyoamuka kaniambia je, akasema kuna mtu amekuja kutuchukua hapa, amekuja tu atunduka juu kwa jina. Ila sasa mama amuka, baba kuamuka, nikaangalia watoto wangu nikamkuta mdogo huyo amelala chini kifudifudi.
Ndio.
Alafu mwingine wa darasa la pili ndo ameamka amekaa, wa darasa la 3 ndo amelala hivi chali. Tukalala kwa mama, afu nikimkuta mtoto ampakata mafuta, afu yana mafuta yale pale yanatoa harufu. Uko je, akasema uko sawa? Kama mimi ndo niko sawa mama. Hujaingiliwa na mtu yoyote mama? Huyo mtu alifika kina akwaye kunitenda kitendo kibaya cha kunizini. Basi pale palipokuwa mtoto nikamwambia jamuka sasa, mimi bado sikulala tena usingizi. Nimekaa kama majira saa 8 usiku. Nikakaa tukalala tena, nikamwambia tubadilishane malalo. Huyu mtoto wangu wa kike nikamwambia kitanda huku, mimi nikalala huku. Kwa hiyo mtu akaja tena kuja awamu ya pili akaja. Alipokuja akamulika tochi.
We nani? We nani? Ajibu. Nikagumia kwa kama jana hawakuamka hata mmoja. Tunaomba mimi serikali mtusaidie kwa ulinzi wa watoto, sababu wanachukuliwa sana watoto.
Sawa, kwa hiyo hofu ikoje kwa wakati huu kuna nini ambacho kinaendelea kwako wewe kama mama na ambapo umeshawahi kukutana na hiyo hali?
Tunaomba serikali itusaidie.
Kwa majina naitwa Kevin Mjunju, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Mpowora na mkazi pia wa kijiji hiki cha Mpowora. Hayo ni matukio ambayo yanatokea katika kijiji cha Mpowora, ni kweli na udhibitisho maana walikuja wananchi kadhaa kunifuata na kunipa taarifa juu ya hiyo, lakini vile vile nilijitahidi kufuatilia. Nilikwenda nyumba moja ambayo kuna mtoto mmoja alivutwa manane ya usiku, lakini hawakuwahi kumchukua kwa sababu za kelele ambazo waliwapigia wale watu wasiojulikana. Lakini pia baada ya kuwachunguza zaidi sana au kuwaulizia wahusika ambayo kulitokea tukio, walisema ni mtu ambayo ni mwanaume, anasemekana ni mwanaume ambayo alivaa shati la njano, lakini pia alivaa pensi. Hakuwahi kukamatika kwa sababu alikimbia. Hilo ni tukio la kwanza ambayo limetokea ndani ya kijiji changu, lakini pia kuna tukio lingine ambayo ndani ya siku mbili yake lilitokea jirani kabisa na nyumbani kwangu. Usiku huo tuliitwa, lakini hata hivyo huyo mhusika alikimbia. Cha ajabu ni kwamba anaingia ndani na anafungua nyumba bila kujielewa, lakini anakwenda kwa watu kwa lengo ya kuwachukua watoto. Lakini yanatokea ndani ya kijiji changu matukio kama hayo, yapata kama matukio 7 ambayo yametokea ndani ya kijiji changu, lakini hata tukio moja ambayo tumewahi kumkamata mtu kama huyo. Kwa hiyo natoa taarifa hii na pia na waomba wana serikali, viongozi wa serikali mtusaidie kwa tukio hili, matukio haya ambayo yanatokea ndani ya kijiji changu, na tunaomba vile vile ulinzi uwepo na ufanyike zaidi na zaidi. Kwa matukio hayo, kwa kusema kweli, na wananchi wanatunyima raha, amani inakuwa inatoweka na yaani kwamba mwananchi anakosa amani kabisa ndani ya masaa ya usiku. Kwa hiyo nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mpowora, naomba sana serikali iangalie kwa majicho mawili yote, ili tuje watupe msaada ndani ya kijiji chetu, ili hayo matukio yaweze kutoweka moja kwa moja. Ni hivyo tu, na mpaka sasa bado wananchi wanalalamika, hayo matukio yanaendelea siku hadi siku.
Muungwana One TV haikuishia hapo na itaendelea kuwapa update zaidi. Mnaweza mkatufuatilia kwenye kurasa zetu za YouTube Muungwana One TV, Instagram Muungwana One TV, TikTok Muungwana One TV pamoja na Facebook Muungwana One TV. Enaheli Malilo, Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.